Bismillahi Jalali, ni yeye ndiye mpweke kapweke.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaelezea mada inayohusu kuoa mke zaidi ya mmoja na wataalamu wangu hapa Bi Zamda Mbungilo, Bi Siatu Mandadi na mimi mwenyewe Apendeki Palango.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunazungumzia kuhusu swala la kuoa wake wengi. Katika surati Nisa, yani sura ya 4, anaeleza kwamba kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwingi wa ukarimu. Na kama mkiogopa kwamba hamtaweza kufanya uadilifu kuhusiana na mayatima, basi waoweni wanawake wawili au watatu au wanne mwapendao. Lakini mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mke mmoja tu, na wale ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki. Hii ndiyo njia ya karibu zaidi kwa ajili yenu ili kuepukana na kutofanya uadilifu. Katika aya hiyo tunaelezwa maana zaidi. Oweni. Ruhusa ya kuoa wake wasiozidi wanne imetolewa katika aya hii kunapotokea sababu zinazomfanya mtu ahitaji wake zaidi. Katika aya hii sababu moja imeelezwa ya kwamba kwa kutaka kuwatunza mayatima vizuri mtu anaweza kuhitaji wake zaidi. Sababu zingine ni kama zifuatazo. Mtu anao mayatima anaowatunza na kati yao mna wasichana, yeye mwenyewe hana mke, na kwa hiyo kuna hatari ya kushawishika, basi anaweza kuoa msichana mmoja au zaidi katika wao, na kwa njia hii aepukane na kuvunja uaminifu. Pili, mtu ana mke lakini mkewe huyu hakai vizuri na wale mayatima. Hapo anaweza kumuoa mmoja wa mayatima wale ili nao wawe na makao ya peke yao yaliyo mazuri. Tatu, mtu amebaki na nduguze wadogo pamoja na dadaze baada ya kufariki baba yao, na anaona ya kuwa mke aliye naye hawatazami vizuri. Hapo anaweza kuoa mwanamke mwenye umri mkubwa awezaye kukaa nao kama mama yao. Inasimuliwa ya kwamba Jabiri, kijana aliyekuwa mmoja katika masahaba mashuhuri, alimuoa mwanamke mwenye umri mkubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza kwa nini hakuoa kijana. Akajibu ya kuwa amefanya hivyo ili bibi huyo aweze kuwaangalia nduguze wadogo waliobaki mayatima baada ya kufariki baba yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipendezwa sana na tendo hili la Jabiri na akamwombea dua. Nne, kama mtu ana hofu ya kwamba kwa kuwa mayatima anaoangalia si jamaa zake na kwa hiyo huenda apuuze kuwatendea haki zinazostahili, basi anaweza kuunga udugu nao kwa kumwoa mmoja wao. Tano, kama mtu anao mayatima wengi anaowalea na anaona ya kwamba mke mmoja aliye naye hatoshi kwa kuangalia, anaweza kuoa wake zaidi, lakini asizidi wanne. Inasimuliwa ya kwamba aya hii iliposhuka, Mtume swalla salama aliwaambia masahaba zake waliokuwa na zaidi ya wake wanne waache wengine na wabaki na wanne. Tirmidhi. Sababu za kuoa wake wengi. Sababu za ndoa zilizoelezwa na Qur'an tukufu ni nne. Kwanza, kujilinda na maradhi ya kimwili na ya kiroho na kuweka murua mwema kwa kumfanya mtu awe na uwezo wa kutosha kujiepusha na zinaa. Sura ya 4 aya 25.
Pili, kupata utulivu wa moyo na kuweka mwenzi mwenye mahaba na kuwepo stara na starehe kama zinavyositiri libasi. Sura ya 30 aya 22 na sura ya 2 aya 188. Tatu, kuzaa watoto na kukuza taifa la watu. Sura ya 2 aya 224. Nne, kupanua ujamaa na nasabu. Sura ya 25 aya 55. Taifa la watu sura ya 2 aya 224. Nne, kupanua ujamaa na nasabu sura ya 25 aya 55. Kwanza, kuna wanaume wenye matamanio makali na nguvu kubwa, wao wasingetoshwa na mke mmoja. Islamu ingeziwia kuoa wake zaidi. Watu wenye jinsi hii wasingefaidishwa na dini, na japo wawe na nia ya kujitakasa namna gani, lakini budi wangeshindwa na tamaa hii ambayo ina nguvu kuliko tamaa nyingine. Kama mke ni mgonjwa mgonjwa daima, au amelemaa kabisa, au amepata wazimu au ukoma, mume hawezi kupata utulivu. Kumfukuza mkewe si jambo la murua na ni aibu, kwa vile wamekaa dahari nyingi kwa wema, na sasa ni wajibu wa mume kumuuguza mkewe. Na dini ya Kiislamu ingekataza kuoa zaidi kama ikataavyo dini ya Kikristo. Hapa mume huyo angekuwa amedhulumiwa sana, amedhulumiwa bure, na mwishowe angetenda maovu kwa kushurutishwa. Tatu, kama mke ni tasa na mtu ana haja ya watoto wa kuendeleza jina lake na ukoo wake, bila shaka bila kuoa mke mwingine hawezi kamwe kupata starehe ya kufurahi na vitoto vya damu yake, na ambavyo pengine vingemfaa vitakapokuwa, naye kawa mzee na aliyechoka. Hivyo Uislamu haukufanya ujinga uliofanywa na mapadre kukataza kuoa zaidi. Nne, tena dini ya Kiislamu inaamuru kuoa wanawake wajane, sura ya 24 aya 33. Biblia inaruhusu wake wengi. Swali lililopo ni hili: je, Taurati iliharamisha kuoa wake zaidi? Taurati inasema akiwa mtu ana wake wawili, mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamemzalia vijana, na yule aliyemzalia wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakayowarithisha wanawe alivyo navyo, na asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyempenda. Kumbukumbu sura 21 aya 15 na mpaka 17. Pia soma Kumbukumbu 25 aya 5. Je, maneno hayo hayaonyeshi kuwa kuoa zaidi hakulaumiwi? Zaidi ya hayo, Biblia inaeleza ya kuwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam alikuwa na wake wawili, Sara na Hajira. Mwanzo sura ya 16 aya ya kwanza mpaka ya pili, ya kwamba Nabii Yakubu aliposwa wake wawili, Leah na Rahel, na akapewa wajakazi Zilfa na Bilha. Mwanzo sura ya 29 aya 16 mpaka 30, ya kwamba Nabii Daudi alikuwa na wake wengi na masuria. Pili Samueli sura ya 12 aya ya 8 na 15 aya ya 6, ya kwamba Nabii Suleimani alikuwa na wake 700 na masuria 300. Wafalme sura ya 11 aya 3. Kama kuoa wake wengi kungekuwa jambo ovu, Ilikuwaje Taurati ambayo Yesu anahimiza sana isilikataze? Mke na mume wana wajibu gani? Wajibu wa mume kwa mke wake na mke kwa mume wake ndiyo masuala yetu nyingine yenye maana sana, kwani wajibu wa mtu ndiyo kitu kinachoweza kumfanya aendelee kukaa na mwenzie, na mara mtu aachapo kile kinachompasa kufanya, taabu inaingia na mwishowe mfarakano. Kwanza, mume hana budi kumfahamu mkewe kuwa ni mpenzi wake na jamaa yake, na ndoa yao hasa imesimama katika shabaha ya mapenzi. Kama aanze kumtendea mkewe mambo ambayo kwayo mapenzi ya mkewe yataharibika, afahamu kuwa atashindwa kutimiza makusudio ya ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, mbora wenu ni yule katika ninyi amtendeaye mema zaidi mke wake. Muslim. Kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja wenu ataulizwa juu ya raia zake. Mfalme ni mchungaji na mwanamume ni mchungaji wa watu wa nyumbani kwake, na mwanamke ni mchungaji wa nyumba ya mume wake na watoto wake. Basi kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa juu ya raia zake. Bukhari. Enyi watu wangu, mna wajibu fulani fulani juu ya wake zenu kama wao walivyo na wajibu juu yenu. Wake zenu ni amana ya Mwenyezi Mungu iliyo mikononi mwenu. Kwa hiyo ni lazima mwatendee mambo yote yaliyo mema. Muslim. Na angalieni sana wajibu wenu kwa Mwenyezi Mungu juu ya wanawake, kwani mmewachukua kama amana ya Mwenyezi Mungu, nao wana wajibu kwenu kwamba hawatamruhusu yeyote msiyempenda kuingia katika nyumba zenu. Na kama wakifanya hivyo, basi wapeni adhabu ndogo isiyoweza kuacha alama zozote katika miili yao. Muslim. Hadithi hizi zote zinamfundisha mume na mke kuangalia wajibu wao kila mmoja kwa mwenziwe, na zinatia mkazo sana kwamba mume ni lazima afahamu kuwa mke wake ni amana ya Mwenyezi Mungu aliyoichukua, na kwa hivi atakuja ulizwa na Mwenyezi Mungu juu ya amana hiyo. Watu wengine wana desturi mbaya sana ya kwamba wake zao wanapowakosea mara tu huanza kuwapiga sana, hata ikawa lazima mke aende hospitali. Jambo hili ni kinyume na limelaumiwa sana na mafundisho ya Islamu. Mnaweza kupimia wenyewe kuwa mama anazaa mtoto kwa machungu na taabu kubwa sana, lakini hata hivyo hana haki wala uhuru wa kumfanya ampendavyo. Sembuse mkeo uliye na amana kwako, uliyemchukua kwa masikilizano na mapenzi. Pili, mke kwa jumla anawajibu sana na ulivyoelezwa katika hadithi hizi nilizozitaja. Yaani hana budi kuangalia kila kitu cha nyumbani kwake na kukiweka katika hali njema. Mke haijuzu kwake atumie mali ya mume wake kwa fujo, ingawa anayo haki kuitumia, na juu ya mke ni kuichunga heshima ya mume wake na heshima yake mwenyewe na kuwa mke mstahiki. Ama mambo yote yaliyo lazima kwa mwanamume juu ya amri za Mwenyezi Mungu ndiyo yaliyo lazima kwa mwanamke, na kwa hiyo ni lazima mke aishi maisha hasa ya kumridhisha mume wake sawa na sheria ya Mwenyezi Mungu kwa kujichungia heshima yao wanawake. Mwenyezi Mungu ametoa amri katika Qur'an tukufu: Ewe nabii, waambie wake zako na mabinti zako na wake wa waaminio wateremshe juu yao shungi zao. Hivyo inaelekea zaidi wajulikane na wasiudhiwe.
na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Sura ya 60. Wateremshe juu yao shungi zao, yani shungi ziteremshwe hata zifunike nyuso. Katika tafsiri ya aya hii imesemwa wafunike nyuso zao na miili yao kwa nguo kubwa watakapotoka nje kwa haja. Baidai. Ibn Abbas anasema kwamba Mungu amewaamrisha wanawake Waislamu watakapotoka nje kwa haja waangushe nguo kutoka kichwani na kufunika nyuso zao. Ibn Jarir. Maovu mengi ya ufasiki yanayoleta uadui baina ya watu na kuwaondolea starehe na utulivu wa moyo yanatokana na kupuuzwa amri hizi. Amri hizi zimekusudiwa kuing'oa kabisa mizizi ya maovu haya. Watu wataendelea kuwa katika mashaka maadamu hawatii amri hizi za Mwenyezi Mungu. Waislamu wanatakiwa kufanya kila juhudi, wake kwa waume, kuona ya kwamba maagizo haya Mwenyezi Mungu yanafuatwa kwa uaminifu. Kushikilia mambo ya ada na desturi za watu hakujapata kuleta heri duniani tunapokuta ada hizo zinapingana na hukumu za Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hana busara pasipo kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Desturi ya kuchanganyika ovyo wanawake na wanaume wasio na mipaka ya kuoana na kuachwa maagizo yanayoelezwa na aya hizi ndiyo mambo yanayoimarisha maovu ya aina hii duniani. Nayo ni moto unaounguza nyoyo na kuziteketeza na kumfikisha mtu katika moto mbaya zaidi siku ya Kiyama. Kwa hali yoyote, ni lazima mwanamke aangalie ya kwamba heshima ya mume wake imo mikononi mwake, na kwa kuzilinda heshima hizi, mahali pengine katika Qur'an tukufu amesema: waambie waaminio wanaume wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao, hili ni takaso kwao. Bila shaka Mwenyezi Mungu anazo habari za yale mnayoyafanya. Na waambie wanawake waaminio kwamba wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao na wasidhihirishe uzuri wa sura zao wala mapambo yao isipokuwa yale yaliyobayana katika hayo, na kwamba washushe shungi zao mpaka vifuani mwao na wasionyeshe uzuri wa sura zao wala mapambo yao isipokuwa kwa waume zao au kwa baba zao au kwa baba za waume zao au kaka zao au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wanawake wenzao au wale waliomilikiwa na mikono yao ya kuume au wale miongoni mwa watumishi wa nyumbani wa kiume ambao hawana uovu nafsini mwao, au watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa kuwa na wazo lolote kuhusu sehemu za siri za wanawake, na wasitembee kwa namna ambayo inafichua uzuri waliouficha. Na tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu, enyi waaminio, ili mpate kufaulu. Sura ya 24 aya 31 na mpaka 32. Aya hizi zilizoandikwa hapo juu zinaeleza mafundisho yanayoweza kumpa mtu usafi wa moyo, mapambo. Neno hili Kiarabu ni zinati, ambalo lina maana ya mapambo, na kila sehemu inayoshawishi na kuvutia ya mwanamke kama umbo lake na uso na uzuri wa mwili, isipokuwa yale yaliyodhihirika, yani yaliyolazimika, yasiyo katika uwezo wa mwanamke, kama mathalan hana nguo au kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu ya kazi na mengineyo. Waangushe shungi zao, yani shungi zitoke kisogoni zipitie juu ya kichwa, zifunike uso, zishuke mpaka vifuani. Lakini wanaweza kuonyesha mapambo yao kwa jamaa zao ambao ni hao tu waliotajwa katika aya hii. Wanawake wengine wasio jamaa zao wamekatazwa kuchanganyika nao, maana wanawake mara nyingi wamekuwa sababu ya fitina, hufika majumbani na kupeleka nje habari za wanawake wanaowaona. Aya hii imewakatalia wanawake pia kuingia ovyo majumbani mwa watu. Na kadhalika wanawake waaminio Wamekatazwa kuonyesha mapambo ya uzuri wao kwa wanawake ovyo, wala wasipige miguu yao. Inaonyesha kuwa ngoma na dansi na michezo ya namna hii imekatazwa. Kwa ufupi, haya ni mambo muhimu ambayo mume na mke wake yawapasa kuzingatia sana na kuangalia kuwa wanayatimiza ili kwanza wapate radhi ya Mwenyezi Mungu, na kwa wakati huo huo wazidishe furaha yao na waweze kutimiza hasa makusudio ya ndoa yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado inaendelea mada yetu ya kuhusu Qur'ani tukufu kama sawa na ilivyoelezwa kusema kwamba kuwa wameruhusiwa wanaume kuoa wanawake wanne kama wana haja nao. Jambo hili kwa sisi wanawake wengi wamepokea kwa namna tofauti, hawapo tayari kukubaliana na aya hii. Nadhani mambo mengi wanalalamika na kushutumu kuonekana kama walivyofanya sio sahihi, amri ya Mwenyezi Mungu imekuwa kama ina kasoro. Kumbe hii Mwenyezi Mungu ameweka sawa na maumbile ya binadamu alivyo. Kila mmoja ameumba sawa na maumbile. Maumbile ya mwanaume umeambiwa kuwa yeye kila baada ya masaa 24 anatakiwa azae. Lakini mwanamke anaweza kukaa kwa mwaka, anaweza kazaa mara moja. Sasa huyu mtu atapataje uwezo wa kumwabudu Mungu wake kweli kweli? Lazima apate msaada kwa kusema kama atakuwa na haja nao ataongeza mke mwingine. Kwa hiyo wanawake tunastahili tukubaliane na aya hii kusema ni kweli amri imeshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tusiweke tena itilafu ya aina yoyote. Kwa sababu tumefundishwa sisi wanawake, iwapo kama waume zenu wanafunga nia kuoa mke wa pili, kinachotakiwa wewe ni kufanya istihara mbele ya Mwenyezi Mungu, kuomba msaada. Mwenyezi Mungu atakupa rehema, na huyu anayekuja na yeye atakuwa na nafasi yake. Sasa Uislamu wako utakamilika pale tu utakavyokubaliana na aya ya Mwenyezi Mungu inavyohitaji. Sasa Masihi aliyehaidiwa naye amesisitiza swala hili, anasema wanawake, msimshtaki Mola wenu iwapo waume zenu wanafunga nia kuoa mke wa pili. Kwanza Qur'ani tukufu au neno la Mwenyezi Mungu imekuwa kama ni dawa ama kama duka la dawa. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kupata kila mahitaji anayotakiwa. Sasa mwanamume kama atadhulumiwa asipate nafasi ya kuongeza mke wa pili, tayari yeye ameshadhulumiwa, kwa sababu atashindwa kutekeleza wajibu wake aliyopangwa na Mwenyezi Mungu, kuwa mtii Mwenyezi Mungu, asifanye vitendo vyovyote vya ovyo, itabidi yeye afanye mambo mengine ambayo tofauti. Kwa hiyo atakuwa amedhulumiwa. Isitoshe, sisi wanawake kila mmoja amepewa sifa zake. Kuna mwanamke mwingine anaweza kukaa na familia, asikae naye vizuri, kama mayatima, asiwaangalie kama ilivyoelezwa kwenye Qur'an tukufu, au akawa tuna tabia tu tofauti. Inategemea sasa, kama kuoa mke mwingine, basi wale watoto watapata shida. Lakini akioa mke mwingine, matokeo yake atapata faraja, kama wale mayatima, kama huyu mama alikuwa nini, watapata tu faraja. Kwa hiyo wataishi tu vizuri na wataendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Kwa hiyo Uislamu unasisitiza kuwa kuoa mke wa pili na watatu na wanne kwenye Qur'ani ni halali. Sasa sisi wanawake tusijiweke nyuma kwenye jambo hili kuwa kama imekuwa ni laana. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna laana. Mwenyezi Mungu wote ametutajia mama mazuri, anasema kuwa mbora wenu katika nyinyi anayemcha Mwenyezi Mungu ndio mbora. Hakuchagua mwanamke wala mwanaume. Sasa kwa nafasi hii lazima tuitumie kwa kupokea neno la Mwenyezi Mungu vizuri, kwa kuruhusu waume zetu waoe wake wa pili kama kawaida, ni jambo la halali tu, na watu waendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Asalamu alaikum. Kama ulivyosikia kwa wataalamu wangu, na mimi ninanyongeza kidogo. Mwanamume anapotilia nia kwenda kuoa, mwanamke unachotakiwa kufanya ni kuanguka kwa Mwenyezi Mungu, yani kuanguka kwa ibada. Unamwomba Mwenyezi Mungu akupe subira, uvumilivu kulipokea lile jambo, na Mwenyezi Mungu na unamwomba Mwenyezi Mungu akujalie faraja. Basi baada ya muda fulani utaona wewe lile swala ni kama la kawaida, lakini unajipangaje? Ndio maana nakusisitizia kwamba umuombe Mwenyezi Mungu kwa zaidi na zaidi, hasa katika sala za usiku na katika sala nyingine, katika sala tano. Ndio kitu kikubwa sana, lakini mengine yote utaendelea kuhangaika, utamaliza ya kusema na manunguniko chungu nzima bila faida, lakini kitu kikubwa ndio hicho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tunaendelea na mada yetu kuhusu Masihi aliahidiwa alayhi salatu wasalam alitoa maagizo mema kwa wanawake. Wasomaji wapenzi, Tusingependa kufunga makala hii kabla ya kuwatoleeni maagizo yenye maana sana. Sayyidina wa Maulana Hazrati Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam, mwanzilishi mtukufu wa jamii ya Ahmadiyya, aliandika katika kitabu chake Safina ya Nuhu juu ya wanawake ili akina mama wapate maisha yenye fanaka na ustawi katika majumba yao na waume zao. Na maagizo hayo ya maana ni haya yafuatayo. Katika zama zetu wanawake pia wanaingia na kushughulika katika mambo yaliyo kinyume cha sheria. Wanafahamu kuwa ni vibaya waume zao kuoa wake wengi, kana kwamba hawayaamini mafundisho ya Qur'ani. Hawajui ya kuwa katika sheria ya Mwenyezi Mungu imo dawa ya kila namna. Lau kama haikuwa katika sheria ya Uislamu, ruhusa na idhini ya kuoa wake wengi isingekuwa dawa ya mahitaji yenye kumletea mtu fikra ya kuoa mke wa pili. Mathalan, mke akipata wazimu au akipata ukoma au akipata ugonjwa wenye kumfanya kuchakaa au hali nyingine inayompata mwanamke, hata awe mwenye kustahili kuhurumiwa, na pia mwanamume naye awe astahilie kurehemiwa kwa vile hawezi kustahimili kukaa pasipo mke. Katika hali hii itakuwa dhulma juu ya mwanamume kama hakupewa nafasi ya kuoa mke mwingine. Kwa hakika sheria ya Mungu ilipoona hali ya namna hii ikawafungulia wanaume njia, yaani mwanamume anapokuwa hafai ni haki kwa wanawake kuomba khulaa, yani talaka, kwa mkono wa hakimu. Na kuomba khulaa kwa mkono wa hakimu ni sawa sawa na talaka. Sheria ya Mungu imefanana na duka la muuza dawa. Kama katika duka la dawa haipatikani dawa ya kila ugonjwa, duka haliwezi kuendelea vizuri. Basi fikirini, je, si haki kuwa baadhi ya taabu hiyo wanakuwa na haja ya kuoa mke mwingine? Tena faida gani ya sheria isiyokuwa na dawa ya kuondoa kila ugonjwa na kila taabu? Tazameni, katika Injili imeandikwa ya kuwa kutoa talaka ni kwa sababu ya zinaa tu, Mathayo sura ya 5 aya 32, wala hazikutajwa sababu zingine ziletazo ugomvi na udhia baina ya mke na mume. Kwa hivi Wakristo hawakuvumilia upungufu wa sheria yao, na kwa hiyo katika nchi ya Amerika wakaongeza sheria nyingine wenyewe katika jambo la talaka. Basi sasa kwa sheria hii Injili imetanguka kwa kutenguliwa na Wakristo wenyewe. Enyi wanawake, msihuzunike, kwani kitabu kilichotolewa kwenu hakihitaji kubadilishwa na watu. Maana kama haki za wanaume zilihifadhiwa kitabuni, vile vile haki zenu zimehifadhiwa katika kitabu kile kile. Na kama mwanamke haridhi mume wake aoe mke wa pili, basi anaweza kuomba khulaa, talaka, kwa mkono wa hakimu. Ilikuwa wajibu kwa Mwenyezi Mungu kutaja katika sheria yake hali zote zinazoweza kuwafikia Waislamu, ili isiwe sheria isiyokamilika bali iwe sheria kamilifu. Enyi wanawake, msimshitaki Mungu endapo waume zenu wamefunga nia ya kuoa mke wa pili, bali ombeni ili Mungu awahifadhini katika msiba na balaa hili. Kweli ni mdhalimu mkubwa mume yule anayeoa wake wawili naye hafanyi adili baina yao. Lakini ninyi msiwe wenye kukasirikiwa na Mungu kwa sababu ya kumuasi kwenu. Kila mtu ataulizwa vitendo vyake. Kama ninyi mtakuwa wema mbele ya Mungu, mume wenu atafanywa mwema. Ingawa sheria imeruhusu kuoa wake wengi kwa sababu ya mahitaji mbalimbali, lakini juu ya hayo mmefunguliwa kanuni ya kadiri ya Mungu. Na kama ninyi hamuwezi kubeba kanuni ya sheria, basi Jipatieni faida kwa dua katika kanuni ya kadri ya Mungu, sababu kanuni ya kadri inashinda kanuni ya sheria. Jihadharini na taweni, msipende sana dunia na mapambo yake, wala msijisifu kwa sababu ya kabila zenu, wala msimfanyie dharau mwanamke yeyote, wala msiombe kwa waume zenu maombi yasiyoweza kuyapata. Jitahidini mwingie kaburini na hali mmetakasika na mmetukuka. Msifanye uvivu katika kutekeleza faradhi za Mungu kama sala na zaka na nyinginezo. Na tiini waume wenu kwa mapenzi ya roho zenu. Sehemu kubwa ya heshima yao imo mikononi mwenu. Basi tekelezeni kazi yenu hii kwa njia nzuri, ili mhesabiwe na Mungu katika wanawake wema wanyenyekevu. Msitumie mali kwa fujo, wala msitoe mali za waume zenu ovyo, wala msifanye hiana, wala msiibe, wala msisengenye, wala msimsingizie yeyote. Safina ya Nuhu, ukurasa wa 51 mpaka 52.
Naona wasikilizaji mmefaidika na mtayafanyia kazi yale tuliyoyaongea. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atubariki. Basi tutakutana kipindi kingine.